Kimsingi watu walikuwa watano, na humo ndani kulikuwa na mama mmoja akiwa na mume wake ambaye kidogo alikuwa na tatizo la ulemavu wa miguu, na katika kutolewa akawa ameteleza. Kwa hiyo wakati anaondolewa eneo lile ambayo maji yalikuwa yanapita akawa amekunywa maji. Kwa hiyo kuna watu wawili wamelazwa hapo hospitali ya Rwanda. Tutaenda.
Hii miundombinu ambayo ya barabara ambayo imeleta shida kipindi hiki cha mvua, serikali itatengeneza. Serikali itarudisha, itatengeneza barabara zote ambazo zimeathirika ikiwemo madaraja na makalvati. Na hapo baadaye usafirishaji utaendelea kama kawaida. Tumepata shida tu katika kipindi hiki cha masika, lakini baada ya kipindi hiki cha masika kuisha, tutahakikisha kwamba miundombinu yote ya barabara za vijijini na mijini inarudi katika hali ya kawaida, ili sasa ile mawasiliano na usafirishaji wa makaa ya mawe na madini mengine usikwame. Lakini hata kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kufanya hii, mimi niwahakikishie tu Watanzania kwamba uzalishaji wa makaa ya mawe utaendelea.